الأصلين ومعادلهما الثابت علاج الأوائل والآخر، وأساس العلم لكل أمر باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana mambo mbalimbali katika dini yetu. Kwa siku yetu hii ya leo Alhamisi, huwa tukisomeana somo ambalo likitambulikana kwa mabadiliko ya nyakati. Fiqhu tahawulat, manake ufahamu wa mabadiliko ya nyakati ni jambo ambalo linamfanya mwanadamu asiingie kwenye matatizo. Kuzifahamu ishara mbalimbali, alama mbalimbali zinakupa wewe umahiri wa kutoingia katika mitihani na matatizo tofauti tofauti. Na tupo katika kuielezea toka mwanzo utangulizi tulikuwa nao, kuielezea ilmu ni kitu gani na ni vipi kwa uchache wake. Walillahi alhamdu, fahima man fahim wa jahil man jahil. Sasa hivi tunaingia katika ile lubul mawdhu', tunataka kujua taarifu ya hizi alamati ni kitu gani, lakini tutaanza na neno as-saa, kwa sababu tunaposema alamat tunaidhafisha katika as-saa. Kwa leo tunaenda katika kutaarifu saa wa ma yataallaqu biha, kuijulisha ile saa na mambo yanayofungamana na ile nini, na ile saa. Anasema as-saa, maulama wamedefine kwamba ni juz'un min ajza'i zaman, kwamba ni sehemu katika sehemu nyingi ya wakati, ndio inaitwa saa. Wa yu'abbaru biha anil qiyama, lakini pia utambulikana as-saa, uzingatiwa saa, uelezwa saa ni kwa maana kwamba kile kiyama ambayo siku ambayo ya watu wanaoijua siku zote, siku ya kiyama. Kwa hiyo tunapata maana mbili kwamba ni juzu katika wakati, ni sehemu katika wakati, na pia as-saa tukisema kiyama manake pia ni siku ile yenyewe ya nini, ya kiyama. Ushahidi katika neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana zote hizo mbili, ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Qamar kwamba iqtarabati saa, kwa maana kama imekurubia kiyama. Waqala Ta'ala fi Zukhruf aya ya 85, wa indahu ilmu saa, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ndio kuna ilmu ya kiyama, kwamba kitakuwa lini na ni vipi. Watu wote hawajui, bali tumepewa alamati au amarati ya kiyama. Hiyo maana ya kwanza tunayochukua kwamba kiyama ni nini? Ni ile siku ijulikanao na watu wengi kwamba ni siku ya kisimamo na kulipwa na mambo mengineyo. Sheikh akatwambia kwamba baada ya maana hiyo pia yufahamu min siyaqi al-ma'na fil aya, inafahamikana kutokana pia na ule mtiririko wa mpangilio wa maneno katika aya kwamba anna sa'ata al-musharu biha, kwamba ile saa iliyoashiriwa katika hizi aya tulizosoma ni nini? Ila yaumil qiyama, ni ile siku ya nini, ya kiyama. Hiya taarifu li akhir lahdha, ndiyo definition au ndiyo maelezo yatuonyeshao kwamba ni ile Ya mwisho kabisa fil hayati albasharia, katika maisha ya nani? Ya wanadamu. Ndio maana ikaitwa nini? Ikaitwa asaa, ikaitwa kiyama, kwamba ni ile lahdha ya mwisho kabisa. Anasema kwamba inafahamika hivyo kwamba ile lahdha ya mwisho ya mwanadamu anapotoka roho ndio nini? Asaa. Hiyo tumemaliza upande wa kuijua kwamba asaa, unaposikia bwana kiyama ni lini, kiyama vipi, ni ile siku ambayo watu watakaa na kuhesabiwa na kukusanywa. Maana ya kwanza. Maana ya pili ni ile asaa, wanasema aljuz'u min alwaqt, kwamba ni sehemu katika time, katika muda. Nayo kitu gani? Fa huwa alwaqtu almutaarafu alayhi min azzaman. Tunaposema saa, tunaposema kiyama, ni ule muda ambao unaojulikana na watu wote katika nyakati zetu. Ndio maana hata ilmu inaitwa nini? Fiqhu tahawulati, ni utambuzi au ufahamu wa nini, wa namna ya mabadiliko ya zile hali mbalimbali za nyakati. Wama yartabitu bihi min bain almawaqif wadilalat, kwamba katika mambo mbalimbali yanayojulikana na yanayotambulisha kwamba sasa huu muda huu unatoka tuishi hivi, muda huu unatoka tuende hivi. Qala ta'ala, ushahidi wa hilo, wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira sa'a, kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia siku wa yauma, na siku taqumu sa'atu, itakaposimama kiyama, yuqsimu almujrimuna, wataapa wale waovu, wataapa wale wakosefu waliomkosea Mwenyezi Mungu, ma labithu ghaira saa, hatukukaa huko duniani ni saa moja tu. Yani hapa saa ya kwanza inaonyesha ni siku ya kiyama, ile kiyama yenyewe, na saa ya pili ni ile time na zama na wakati. Kwa maana wapoona kwamba ile mtihani uliokuwa pale na uzito wake, wakasema ma labithu ghaira saa, bora tungepewa masaa mengi tukae duniani tufanye kheri, lakini hatujapewa muda mrefu. Kwa hiyo hapa tunapata kujua kwamba asaa ina maana hizo mbili, maana ya siku maalum na maana ya wakati na zama. Mpaka Sheikh akatuambia kwamba falula fil aya, lile tamko la mwanzo katika aya bi maana alqiyama, kwa maana ya kile kiyama kinachojulikana siku ya kiyama kisimamo. Wathania, na ile ya pili fil aya bi maana alwaqti alqalil, ni katika ile muda mdogo sana, min zamani wa zama. Kwa hiyo asaa tukitaka kuitambua kwamba hiyo kiyama tukitaka kuitambua, basi katika kuelewa ina nyajihi tatu, yani ina mapito matatu, ina mapito matatu. Kuna as-sa'atu al-kubra, ile lafdhi saa, kuna as-sa'atu al-kubra, kuna kile kwamba kiyama sasa kikubwa, na kuna as-sa'atu al-wusta, na kuna as-sa'atu sughra. As-sa'atu kubra ni kitu gani? Anasema wa hiya ba'thu nnasi lilmuhasaba, ni ile siku ambayo watafufuliwa watu kwa ajili ya kuhesabiwa. Hiyo ni nini nayo? Ni as-saa, ndio kiyama. Maana ya as-sa'atu al-wusta, kwa maana ya kwamba kiyama cha kati kati au alama za kati na kati. Kuna alama kubwa kabisa, kuna alama za kati na kati, kuna alama ndogo. Sasa alama ndogo ni nini? Au hiyo saa kiyama cha kati na kati, kiyama cha kati na kati ambayo tunasema as-sa'atul wusta ni kitu gani? Anatuambia shekhe katika maulama walivyoeleza, wa hiya mautu ahli al-qarni al-wahid, nayo ni ile kufa watu wa karne moja, watu wa century moja, ili wakafa wote kwa pamoja. Hiyo ndio inaitwa nini? Inaitwa as-sa'atu wusta. Ama ile kubra qiyamatu nasi katika nini? Lilmuhasaba, kwa ajili ya kuhesabiwa. Ama wusta hii ni kule kufa watu wote. Na hilo tunalipata vipi? Wayuayiduhu, na inatilia nguvu maana hii tuliyoeleza, qaulu Sayyidatina Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat, amliradhi Mwenyezi Mungu yake amesema Sayyidatina Aisha, kana al-a'rab, Walikuwa Waarabu idha qadimu ala rasul sallallahu alaihi wasallam, wakija kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, saaluhu anis saa, walikimuuliza kutokana na nini? Na kiyama. Nini kiyama? Kwa kumwambia mata saa, ni lini cho kiyama? Fanadhara, Mtume sallallahu alaihi alikuwa na tabia anamtizama, ila ahdathi insani minhu, kwa mtu ambaye yule mdogo kwa wao, anawapa mfano huo kwa kusema kwamba in yaish hadha lam yudrikhu alharamu qamat alaykum saatukum, kwa mwanadamu kwamba akiishi kijana huyu lam yudrikul haram, na ukumpata ule ukongwe kabisa, ukumpata ukongwe, faqamat alaykum saatukum, basi hapo ndio kiama chenu kimesimama.